Kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu mwingi wa rehema, kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana siku hii ya leo katika tukio la kufunga mkutano huu muhimu ambao umefanyika mahala hapa kwa takriban siku tatu mfululizo tangu ulipofunguliwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, tarehe 12 Machi mwaka 2022. Ndugu washiriki, kama mnavyotambua kwamba mgeni rasmi aliyealikwa kufunga mkutano huu wa kwanza wa mwaka wa asasi za kiraia Zanzibar wenye kauli mbiu isemayo kuboresha mashirikiano kati ya serikali na asasi za kiraia kwa maendeleo ya Zanzibar alipaswa kuwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais alipokea mwaliko wenu wa kufunga mkutano huu na alikuwa na shauku kubwa ya kuhudhuria na kufunga yeye mwenyewe, lakini kutokana na majukumu mengine ya kitaifa aliyonayo ameshindwa kuhudhuria, na hivyo amenituma mimi nimwakilishe kuufunga mkutano huu ambao kwa kweli ni wa kihistoria na ambao umefanikiwa sana katika siku hizo zote tatu. Na kusema kweli, binafsi namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kunipa heshima hii kubwa ya kumwakilisha katika hafla hii muhimu. Na kwa namna ya pekee, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia ofisi ya Mrajisi wa Asasi za Kiraia kwa kumwalika kushiriki hafla hii na kufunga mkutano huu. Mheshimiwa Rais amenituma nikupongeze sana Mrajisi pamoja na ofisi unayoiongoza kwa kufanikisha uratibu wa mkutano huu na hatimaye umeweza kuwakutanisha wawakilishi wa asasi za kiraia zaidi ya 100 hapa Zanzibar. Aidha, Mheshimiwa Rais amefurahi kuona maelekezo aliyowapa alipokuwa akifunga mkutano wa jukwaa kama hili jijini Dodoma mwezi Disemba mwaka 2021 yametekelezwa kwa vitendo, tena kwa muda mfupi sana. Hongereni sana sana sana. Ndugu washiriki na ndugu wageni waalikwa, kama mnavyofahamu, kwa kipindi kirefu sasa asasi za kiraia zimekuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya nchi yetu kisiasa, kiuchumi, kijamii na kiutamaduni. Kutokana na umuhimu wake katika masuala ya maendeleo, asasi hizi zimefanya kazi na kukubalika pande zote mbili za Muungano, yani Tanzania bara na huko visiwani. Licha ya kwamba uratibu wa asasi hizi katika nchi yetu si swala la Muungano, lakini mkisoma sheria zote mbili zinazosimamia asasi za kiraia, yani sheria ya jumuiya namba 6 ya mwaka 1995 kwa upande wa Zanzibar na sheria ya mashirika yasiyo ya kiserikali namba 24 ya mwaka 2002 kwa upande wa Tanzania bara, utabaini kuwa sehemu kubwa ya maudhui ya sheria hizi hususan katika eneo la usimamizi, uratibu na utaratibu wa utendaji wa asasi hizi yanafanana sana. Hii inapelekea hata majukumu ya ofisi ya mrajisi wa asasi za kiraia Zanzibar na ofisi ya msajili wa NGO Tanzania bara kuwa na majukumu yanayofanana juu ya asasi hizi. Kwa mantiki hii, serikali zetu zote mbili ya Muungano zina malengo yanayofanana katika kuziratibu na kuzisimamia asasi hizi za kiraia. Aidha, serikali zetu zinatambua umuhimu wa kufanya kazi na asasi za kiraia kwa lengo la kumshirikisha mwananchi katika shughuli za maendeleo, kumwondolea changamoto za kisiasa, kiuchumi na kijamii zinazokabili, lakini pia kufikisha maendeleo kwa wananchi ambao kimsingi ndio wanufaika wakubwa wa ushirikiano huu. Ndugu washiriki na ndugu wageni waalikwa, kama ambavyo kauli mbiu ya mkutano huu unavyojieleza, ushirikiano kati ya serikali na asasi za kiraia ni jambo la msingi katika ulimwengu wa kisasa na haliepukiki. Kikubwa kinachotuunganisha nanyi ni huduma kwa wananchi ambayo ndiye msingi wa mahusiano yetu. Kwa kipindi cha hivi karibuni tumeshuhudia ongezeko la jitihada mbalimbali za asasi za kiraia zenye manufaa makubwa kwa wananchi. Jitihada hizi ni pamoja na kuimarisha sekta ya elimu kwa kukarabati na kujenga miundombinu mbalimbali ya shule kama vile madarasa na mabweni, kuimarisha sekta ya afya kwa kuongeza upatikanaji wa vifaa tiba na ujenzi wa miundombinu ya hospitali, kukuza haki za binadamu na kuwa waangalizi muhimu dhidi ya uvunjaji wa sheria. Kama asasi za kiraia, tambueni kuwa mna wajibu mkubwa kwa jamii na mnapaswa kutimiza wajibu huo kwa uaminifu, uadilifu na weledi mkubwa. Katika kutekeleza majukumu yenu, kila asasi izingatie misingi ya katiba na sheria zetu pamoja na kufanya kazi kwa uwazi na uwajibikaji. Swala la msingi hapa, kama alivyosisitiza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar katika hotuba yake wakati wa ufunguzi wa mkutano huu, ni kuhakikisha kila taasisi iliyoanzishwa inatekeleza wajibu wake kwa kuzingatia malengo yaliyoainishwa wakati wa usajili na kuzingatia sheria za nchi na utamaduni wetu. Kwa upande wetu kama serikali, tuko tayari kuendelea kushirikiana nanyi ili kuhakikisha walengwa wananufaika na matunda ya kazi zenu. Serikali itaendelea kuweka mazingira rafiki na wezeshi kwa utekelezaji wa shughuli zenu za kiasasi. Nipende kuahidi kuwa wakati wote milango ya serikali iko wazi, na endapo kuna jambo mnahitaji kutushirikisha au katika utekelezaji wa majukumu yetu mmebaini kuna jambo haliko sawa, basi msisite kuja tuzungumze, kwa sababu maridhiano kupitia mazungumzo baina yetu yatatujenga zaidi na kumnufaisha mwananchi ambaye ndiye mnufaika mkubwa na ndiyo msingi wa uwepo wetu serikali, lakini pia asasi za kiraia. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, nihitimishe hotuba yangu kwa kuwasihi kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali zetu zote mbili katika kuwaletea wananchi maendeleo. Wakati wote tutambue kuwa sote tuna lengo kuu moja ambalo ni kumhudumia mwananchi. Katika uendeshaji wa asasi zetu, tusiyape kipaumbele maslahi ya watu binafsi, bali tutangulize mbele maslahi ya taifa na maslahi ya walengwa tunaowahudumia. Aidha, tuepuke ushirikiano na mashirika yanayoendeshwa shughuli zao kinyume na sheria na tamaduni za nchi zetu na jamii zetu. Endesheni shughuli zenu kwa uwazi, ikiwa ni pamoja na kuwajibika kutoa taarifa za miradi na matumizi ya fedha mnazopewa na wahusika na wanufaika wakati wote zinapohitajika. Kwa kufanya hivi, tutakuwa tunatimiza malengo yaliyoanzishwa na asasi hizi za kiraia. Kabla ya kumaliza, naomba nisisitize kwamba nimepokea taarifa ya maazimio takriban 6 ambayo yametokana na mkutano huu. Na mimi hapa nilitumwa kumwakilisha Mheshimiwa Rais. Nataka niwahakikishie kwamba maazimio haya yatamfikia Mheshimiwa Rais tena bila kuchelewa. Na bila shaka mnafahamu kwamba Mheshimiwa Rais yeye ni mwanaasasi, ametokana na ninyi na yeye ni ninyi. Kwa hivyo ni mwenzenu, na kama ni mwenzenu basi msimwache, na yeye Moja kule Uingereza inaitwa Liverpool. Slogan yao wanasema you never walk alone. Nataka niwaambie, Mheshimiwa Rais amenituma niwaambie kwamba you never walk alone. Na nyinyi naomba mwambie she'll never walk alone. Kuweni naye katika wakati wote, iwe mvua liwe jua, maana ni mwenzenu. Na baada ya kusema hayo, kwa niaba ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba sasa nitamke kuwa mkutano huu wa kwanza wa mwaka ambao kwa kweli umefanikiwa sana wa asasi za kiraia hapa Zanzibar unafungwa rasmi.